بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1442، katika darsa ya Al-Manzuma al-Lamia لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ زيد بن محمد بن هادي المدخلي رحمه الله تعالى. Tulifikia ubeti wa 6. قال رحمه الله: وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأوله. قال الشارح رحمه الله: المسألة الرابعة في بيان أن معتقد أهل السنة والجماعة في إثبات الأسماء والصفات مداره على النصوص من الكتاب وصحيح السنة فقط. مسألة ya nne haya katika huu ubeti wa 6, katika kubainisha kuwa itikadi ya ahli sunnati wal jamaa katika kuthibitisha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, itikadi yao katika jambo hili yazunguka katika nusus za kitabu cha Allah na sunna iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hadith sahih, wala hakutegemewi katika itikadi ahli sunnati wal jamaa ahadith ambazo hazikuthubutu, bali ni lazima zile hadith ziwe zimethubutu. قال: وفي هذا البيت يقول الإمام في Quran الكريم، بل وفي غيره من الصفات بما قال الله. Katika huu beti al-Imam Sheikh al-Islam rahimahullah akizungumzia Qur'an bali na nyinginezo katika sifa za Allah, anachokisema yeye ni kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekisema katika kitabu chake, وبما قال الرسول الهادي عليه الصلاة والسلام, na kwa kile ambacho amekisema Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeongoza watu kuwaelekeza watu katika usawa. Wa aqulu qala Allah jalla jalaluhu, bimaana kauli yangu ninayoisema ni ile ambayo ameisema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nasema qala Allah wal Mustafa al-hadi wala ata'awwalu, na pia nasema kwa kauli ya nani? Ya al-Mustafa الرسول صلى الله عليه وسلم. والذي قاله الله وقاله رسوله صلى الله عليه وسلم أن Quran منزل من عند الله غير مخلوق. Na kile alichokisema Allah subhanahu wa ta'ala na alichokisema mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni kuwa hakika hii Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kiumbe. Qur'ani haikuumbwa. Kama thabata fil ayati allati dhakartuha anifan, sema kama ilivyothubutu katika zile aya ambazo amezitaja hapo nyuma, si mbali amezitaja. والتي كانت شاهدة بأن Quran منزل من عند الله غير مخلوق. Hizi aya ni ushahidi wa kutosha za shuhudia kuwa Quran ni maneno ya Allah Wala hazikuumbwa aya hizi, kitabu hiki hakikuumbwa, ni kitabu, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayakuumbwa. Bali maneno yaliyoko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno ya Allah, ghairu makhluq, hayakuumbwa. Minhu badaa wa ilayhi yaud, kwake yeye ameanza, maana yeye ndiye aliyezungumza na kwake yeye atarudi. Kabla ya qiyam saa Qur'ani yote itapotea katika misahafu na vifua vya watu watakaokuwa siku hiyo, itarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo siku watu watakuja kufungua misahafu hawataona hata aya moja. Sallallahu alaihi wasallam. Allah asitufikishe katika wakati huu. Wa annahu qadimu an-naw'i hadithu al-ahad. Quran ni qadimu an-naw' باعتبار أن الكلام صفة ذاتية لله سبحانه وتعالى. Kuzungumza ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala ya dhati yake, ni sifa ya dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo haina mwanzo wake, ndiyo qadimu an-naw. Hadithul ahad bimaana yale maneno anayoyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala kwa wakati wake moja mamoja mamoja, basi yamezungumzwa wakati ule. Bimaana Qur'an imezungumzwa wakati alipokuwa yateremsha Qur'an, na Taurat aliteremsha alizungumza wakati alipokuwa haiteremsha Taurat kwa Musa alayhi salam, wa hakadha. Kwa tukiangalia mamoja mamoja utakuta ni hadith, bimaana alizungumza wakati ule alipotaka kuzungumza. Lakini sifa ya kalam ni sifa ya dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, tangu na huko ambako hakuna mwanzo. Qala walam yanzil jumlatan wahida ila al-ardhi. Quran haikuteremka kwa pamoja kitabu kizima katika ardhi, la. Wa inma nazala mufarraqan fi 23 sana. Quran imeshuka polepole kipande baada ya kingine kwa miaka 23, bihasabi alhawadithi walwaqa'i والأسئلة التي كانت ترد على النبي صلى الله عليه وسلم, kulingana na matukio yanayotokea na maswali pengine anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayati jawabuha min indillah, jawabu lake likaja kutoka kwa Allah, ka kaulihi ta'ala yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu mwezi mwandamo hilali. Allah akawajibu qul hiya mawaqitu linnas wal hajj. Wa qawlihi yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Wa qawlihi yasalunaka 'anil shahri al harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir ila akhir al-aya. وقوله تعالى يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. وقوله تعالى يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها إلى آخر الآيات. رحمك الله. هذه أسئلة قصها الله تبارك وتعالى علينا. هذه maswali Allah تبارك وتعالى ametutajia katika kitabu chake. والنبي صلى الله عليه وسلم يأتيه الجواب من عند الله فيجيب عنها. Na Mtume صلى الله عليه وسلم aletiwa jawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala awajibu. Huyo ni hadith al-ahad.
Kila tukio linapotokea kwa shuka Quran, kwa ile ilizungumzwa wakati ule ambapo ilikuwa yahitajika kazungumzwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kuzungumza na azungumza anapotaka yeye, yatakallamu mata shaa bima shaa, azungumza pale anapotaka yeye kile anachokitaka yeye. وكل ما أوحاه الله عز وجل بلغه رسول الله صلى الله عليه وسلم بدون نقصان. Na kila ambacho Allah alimletea wahi mtume wake sallallahu alaihi wasallam, mtume sallallahu alaihi wasallam alifikisha bila upungufu. Na hili ni jambo ambalo halina shaka. Wa qawluhu wal Mustafa al-hadi wala ata'awwalu, ay inna manhajahu fi ithbat al-asma'i was-sifat ما ثبت عن الله جل جلاله من الأسماء الحسنى والصفات العلى التي ورد ذكرها في الكتاب العزيز، وكذلك ما ثبت في السنة المطهرة بفهم السلف الصالح من غير تأويل لها، كالتأويل المذموم الذي سلكته طوائف الضلال على اختلاف مسمياتها في هذا الباب، فضلوا عن جادة الصواب والحق. Hapa Sheikh al-Islam rahimahullah aeleza manhaj ya ahli sunnati wal jamaa katika kuthibitisha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa ahli sunna manhaj yao ni kuwa wao huthibitisha majina na sifa za Allah, majina na sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amejithibitishia yeye mwenyewe nafsi yake, majina na sifa hizo, majina matukufu, majina mazuri na sifa tukufu zilizotajwa katika kitabu cha Allah kitukufu, kadhalika kilichothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa sasa kuna jambo la tatu ambalo ni fahamu ya salafu salih, na fahamu ya salafu salih ni hujja, ni hujja qawiya, na dalili yake ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akiwaeleza waumini juu ya wale watakaopinda baada ya kuwa washauona uongofu wakapinda. Katika yale aliyoyataja akataja wayattabi' ghaira sabilil mu'minin. Sabilul mu'minin, waumini wa kwanza wanaokusudiwa hapa nani? Ni masahaba salafu salih. Wayattabi' ghaira sabilil mu'minin, akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini. Imeshakuwa fahamu na njia waliokuwa nayo waumini wa mwanzo kabisa ni jambo ambalo ni hujja katika Uislamu. Na ndio ukaona Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wana hawa waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, waman yushaqiqir rasula, na mwenye kumuasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kubainikiwa na uongofu, Allah akasema wayattabi' ghayra sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini. Nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko huko alikoelekea katika upotofu wake. Wa nuslihi jahannam wa sa'at masira, na kesho atauonja moto wa jahannam, ataingia ndani ya moto wa jahannam, na ni makazi mabaya aliyoje. Ilikuwa yatosha wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda nuwallihi ma tawalla, lakini Allah akaongeza kaat wayattabi' ghayra sabili almu'minin, akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini. Ibn Abbas alipokwenda kufanya hiwar na Khawarij, kitu cha kwanza kabisa aliwaambia jitukum min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala ara minhum fikum ahadan, Mimi natoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hum a'lamu bit-ta'wil, wao ndio wanaojua zaidi maana ya kitabu cha Allah, na simuoni hata mmoja katika wao miongoni mwenu. Katika Khawarij kulikuwa hakuna hata mtu mmoja ambaye ni sahaba, ni wao tu tabiina, ni wao, na hawakuwafuata kwa wema. Kwa Ibn Abbas kitu cha kwanza kabisa, hujja aliyosimamishia kwanza kabisa ni kuwa nyinyi hamfahamu Qur'ani kama walivyoifahamu hawa ambao imeteremshwa wakafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo sababu ya Khawarij kupotea, kwa sababu waliwacha fahamu ya nani? Ya masahaba salafu salih. Nafikiri liko wazi, hili liko wazi. Huwezi kupitia wewe ukaruka tu ukataka kuleta ufahamu usio kuwafahamu wa masahaba. Na ndio maana huambiwa hili unalolifanya wewe au hili ulilolifahamu katika kitabu cha Allah ndivyo walivyofahamu masahaba. Kama kwa mfano roho kama walivyofahamu masahaba ndio. Kama kwa mfano ukimwambia mtu mbona wewe washerehekea maulidi, inna Allah malaikatu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, atoa aya wewe, katoa aya, haya tuambia nini? Antoa aya bwana. Twakuuliza hiyo aya masahaba hawakuisoma, hawakusomeshwa hiyo aya na Mtume sallam. Msoma uliipataje hiyo aya kama masahaba hawakuipokea kutoka kwa Mtume sallam? Haiwezekani. Kwa hiyo aya masahaba walisoma, je, walifahamu kama ulivyofahamu wewe? Mbona wao hawakufanya kama wewe? Wakasema maana hii aya ni hivi. Na hapo ndipo mapote yote ya upotofu yaliyopotea yamepotea katika jambo hili, ufahamu wa masahaba. Hapa ndio penye matatizo. Mtu atakaifahamu Qur'ani anavyotaka yeye, atakafahamu sunna anavyotaka yeye, basi itakuwa na fahamu nyingi sana. Yule atafahamu kivyake, atafahamu kivyake, yule kitaka akiona jambo la mpinga pinga atalikataa tu, yule mwingine akiona la muunga mkono atalikubali. Ni ufahamu wa salafu salih. Hapa ndiyo tofauti baina ya as-salafiyun na baina ya watu ambao ni katika ahlul ahwa. Hii ndio tofauti leo. Salafiyun wafuata fahamu ya salafu salih, wale wema waliotangulia. Ndio maana anayefuata ufahamu ule aitwa nani? Salafi. Anayefuata ufahamu wa wale wema waliotangulia. Kwa hivyo Sheikh ulislam athibitisha sifa na majina ya Allah kama ilivyokuja katika Quran na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, min ghairi ta'wili laha, bila ya kuzipa tafsiri isiyokuwa yake. Ta'wil madhmum yakusudiwa hapo, كالتأويل المذموم الذي سلكته طوائف الضلال على اختلاف مسميات في هذا الباب، كما تأويل iliyosimangwa wakabadilisha maana, na hii ni ya kusudiwa tahrif, kuharibu maana ya nusus za Qur'ani na Sunna, njia ambayo imefuatwa na mapote ya upotofu kwa majina yao tofauti tofauti katika mlango huu. Fadhallu an jaddati sawabi wal haqq, wakapotea kutokamana na njia ya sawa na njia ya haki. وأن ما قاله الرسول صلى الله عليه وسلم متفق مع ما قاله الله تبارك وتعالى في أسمائه وصفاته، نكو حقيقة pia yale aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam yafikiana na yale aliyozungumza Allah tabaraka wa taala katika majina yake na sifa zake. Fayuthbituhu ahlu sunnati wal jamaa ala sabili alhaqiqa. Ahlu sunnati wal jamaa wathibitisha sifa hizi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhakika kama zilivyokuja. ولا يفرقون بين Quran الكريم والسنة المطهرة فيما يتعلق في وجوب العمل. Katika uwajibu wa kufanyia kazi, kufanyia amal, ahli sunna hawatofautishi baina ya Quran na sunna. Amri ikija katika Quran ni sawa na amri ikija katika nini? Katika sunna. Sababu zote mbili nini? Naam, ni wahi. Fahuma indahum wahyani sharifani adhiman, vyote hivi viwili ni wahi tena mtukufu kwa wao, adhimu.
Wa min mishkatin wahida, vyote vitoka katika nuru moja. Wa in kana lilkalami khasaisahu wa mazayahu kama la yakhfa ala alulama an-nubala, ingawa katika maneno kuna khasais, yani Qur'ani kwa tofauti na hadith katika yale maneno yaliyotumika pale, na kuna tofauti hapo baina ya vitu viwili, jambo ambalo halifichiki kwa wanaovyuoni watukufu, lakini katika hukumu vyote viwili ni sawa. Bimaana utaona salafu salih wakitaka kutoa dalili, kile kinachokuja karibu na akilini, kinachokuja karibu akitoa, ikiwa ni aya ya Qur'an atatoa aya ya Qur'an, ikiwa ni hadith atatoa hadith, hajikalifishi, sababu vyote viwili ni sawa katika hukumu. Kwa aweza kuwa sahaba azungumzia kuhusu hukumu ya jambo fulani, akasema qala Rasulullah au akasema qala Allah, itakayokuja haraka hapo karibu na yeye ataitaja, hajikalifishi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna tofauti baina ya vitu viwili, vyote viwili nini? Ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika hukumu vyote viwili viko sawa. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.